Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Leo niko katika ile maeneo yangu, watu wanaulizanga huku ni wapi, but ukiniona huku ujue niko na wafanyikazi ambao nasimamia, so that why sometimes nafanyianga hizo videos huku. And so guys, mambo inaendelea kuchemuka, mambo inaendelea kuharibika kama vyenye tumeona Senior Dave ameweza kuhusika in accident wakiwa na bibi yake Anita, na ni kitu inaotuumiza na inaumiza roho zetu, sababu hii mambo sasa inaendelea ikikuwa mbaya kila siku, kila kuchao. Sababu guys, kama venye tuliona ile video, the previous video yenye Bravo alifanya akienda kuulizia ni kwa nini Freddy ameweza kurudisha fahamu, na akaweza kuuliza ni kwa nini Charles alikuwa msaliti na kuweza kujua. Na tukaona yule mchawi akitumika ama akitumia mbinu zake za kiuchawi akijaribu kuitisha ama kuita Charles aweze kukuja pale ndio wakaweze kumwadhibu, sababu Bravo anaomba sana kupatana na Charles so that ataweza kumwadhibu. Na tukiwa pale pia tulisikia wakitaja Senior Dave. And so guys, what I'm thinking ni ati hii ni mambo tu ambayo inafanyika ya nguvu za giza, na tunajua that zimeshindwa, sababu labda hiyo accident yenye imefanyika ilikuwa imefanywa kule ikuwe ni kifo, lakini Mungu ameweza kuzuilia ikakuwa sio kifo, ikakuwa itafanyika tu accident, kitu yenye inaweza ponwa. So guys, also tunafaa kuona Mungu in that situation ya Senior Dave. Sita blame ati ni driver alikuwa anaendesha gari vibaya. Hapa hakuna mtu mwenye tunafaa kublame. Hapa ni tunaona Mungu, sababu wale ni watu ambao wanaweza fanya anything. Wale wachawi, wale magaidi ni watu ambao wanaweza fanya anything, sababu tunajua wamejaribu hii timu sana. Labda ilikuwa imesetiwa ikuwe ni kifo ya familia ya Senior Dave, ikuwe ni mwisho wa familia ya Senior Dave, lakini Mungu naye akaweza kuzuilia ikakuwa sio kifo. Ikafanyika accident. Tumesikia that Anita ameweza kufujika mguu. Tunaona Senior Dave ako hospitali pia anatibiwa, but we hope Mungu wetu ako kazi. Na guys, hii vita kulingana na venye inaonekana, I think sasa kunafaa kuharakishwa Senior Dave aende akubane na mavingumu mwenyewe, hawezi kung'oa ile mizizi. Sababu guys, nakumbuka Pastor Joshua last wakati alikuwa naomba aliambia Senior Dave after Freddy kupona, mtu next kukua wazimu atakuwa ni Anita ambaye ni bibi yake Senior Dave. Na saizi tunaona Anita ndio hiyo amepatwa na accident before kukua wazimu. So wale ni watu wenye wanakimbizana na wao sana. Na Senior Dave and your family, you need to be so much close to this pastor. Mnafaa mkuwe karibu sana na pastor, kila time mnaombewa, kila time mnafanya maombi, ndio at least zile nguvu ziziweze kuwafikia. Wewe, Charles, Freddy, Ibrahim ni watu wote sahii mnafaa mkuwe mmehamia kwa madhabahu, mkaange pale tu madhabahu iwatetee kila siku. I think pastor anafaa kuwapea karoom kamoja tu mkiwa nyinyi wote pale. Haijalishi Anita ni dem ama si dem, sababu ukiwa pale hakuna kitu inaweza fanyika, na pia kulingana venye tunaamini timu yako ni timu yenye iko na adabu. So if kama mnaweza pewa kare karoom mkuwe throughout mko kwa maombi, mko pale kwa maombi mpaka wakati ile hii mission itaisha, I think it would be better. Sababu sasa mambo inaonekana inaendelea kuharibika na hatujui hii mambo itamalizikia wapi. Angalia Ibrahim. Ibrahim bado hajarecover, hata hatujui kama aliweza kupata usaidizi. Angalia Freddy ndio huyo huko anahangaika kwa mjengo, ambayo tunajua hiyo sio kazi yake. Hizo tu ni nguvu za giza, kama venye nilisema, this is a evil spirit yenye ina monitor maisha ya Freddy. Na Freddy anahitaji pia kuombewa sana. Angalieni alikuwa Njagi. Njagi alipitia tu wako kajia. At long last saizi Njagi ndio huyo anateseka huko ushago. So guys, Senior Dave, pray hard. Be close to the pastor every day, every moment. Eh? Hata kama mnaweza hama kwa nyumba yenu, mtafutiwe yako karoom kenye nimesema pale.
Kama ombi tu, si mambo mingi, kama ombi tu throughout venye tu wao pale wanakimbizana na uchawi, na nyinyi kimbizaneni na kutafuta uso wa Bwana. Kimbizaneni na kukua karibu na Mungu so that Mungu atazidi kuwatetea, Mungu atazidi kuwapigania na ndio muweze kushinda hii vita. Poleni sana, mtapona. We wish you a quick recovery, sababu hii vita sio yenu. Saizi Anita aliacha hadi kuupload video sababu amejificha, ako na uoga. Watu wangu, hatujui kutaenda aje, but acha Mungu aitwe Mungu, azidi kuwapigania, Mungu azidi kuwaficha. Tunaona pia kwa Fredi mambo imeinuka ni hapa na pale, lakini tunajua that shetani atashindwa. Guys, nakumbuka maandiko ambayo tulisomewa na Apostle ilikuwa inasema kuhusu joka kubwa na liliweza kushindwa. And saa hii na believe Bravo atashindwa. Bravo atainua mikono. Hata saa hizi tumeanza kuona kushindwa kwake. So guys, tuzidi kuombea the family of Senior Dave, they recover very fast. Tuzidi kuombea Ibrahim and the whole team guys, sababu wote ni wetu. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video. Bye.